Bana, karibu sana. Tupo katika mabanda ya Sabasaba siku ya leo. Tunadhani kila mtu anafahamu kwamba wafanyabiashara na watu mbalimbali leo wameweza kuhudhuria hapa kuweza kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo inawezekana kwako vitakuwa ni vitu vya kipekee na vitu vya kitofauti. Tumeweza kufika maeneo ya makumbusho ya Taifa, tumekutana na vitu ambavyo tulikuwa tukivisoma shuleni. Kipindi hicho tulikuwa tunasoma habari za mabadiliko ya binadamu, ama wao wazungu wanaita evolution of man, ama binadamu alibadilika kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Sasa leo tupo na mtaalamu ambaye hapa tunaviona baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunavisoma lakini hatujawahi kuvitizama. Mkuu, kwema?
Wewe mwasema vipi?
Safi tu, heshima yako.
Poa, karibu. Asante sana.
Wewe unaitwa nani?
Asante sana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Wilbard Lema, ni mhifadhi makumbusho ya Taifa.
Okay.
Naam.
Tumefika hapa tumeona baadhi ya vitu ambavyo kipindi hicho tukiwa shule tumevisoma na watu wanaendelea kuvisoma. Tunaona hapa mbele kuna mafuvu. Unaweza kutupa kidogo brief kuhusiana na hivi vitu?
Hapa tunazungumzia chimbuko la mwanadamu.
Naam.
Kama ambavyo tumekuwa tukisoma kwenye shule, tuna ushahidi wa binadamu wa kale zaidi kupatikana na alipatikana Olduvai.
Ndio. Naam.
Binadamu huyu ni maarufu kwa jina la Zinjanthropus boisei, ambaye ndio tunamuona hapo.
Yeah. Okay.
Ila tumeleta seti ya mafuvu mengine kuonyesha ile seti inaonyesha chimbuko la mwanadamu na mabadiliko ambayo amekuwa akipitia ya kibiolojia na pia ya kiutamaduni, kwa sababu sasa hivi kauli mbiu ya mwaka huu ni inahusu viwanda.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo tumeleta baadhi ya zana ambazo binadamu ametumia na tunaonyesha historia sasa ya viwanda imeanzia wapi kupitia chimbuko la mwanadamu.
Okay, naam. Ndio.
Kwa tunachokiona hapo, Zinjanthropus boisei yumkini amepatikana miaka takriban milioni 2 iliyopita.
Yeah.
Lakini kama tunavyoona hapo, yeye alikuwa hajaanza kuwa na uwezo wa kutengeneza hizi zana.
Yeah, mawe.
Sasa tuna ushahidi wa zana kuanza kutengenezwa kuanzia kipindi cha Homo habilis.
Naam.
Na tumeanza na hizo core chopper ambao ni zana ambazo zilikuwa ni rahisi kutengeneza. Lakini baadaye tukaja kipindi cha Homo erectus ambaye sasa ameanza kutengeneza mashoka ya mkono maarufu kama Acheulean tools.
Yeah.
Kulikuwa na zana zingine mbali ndogo ndogo, lakini hizi hand axes ndio maarufu sana kwenye kipindi cha Homo erectus au kipindi cha Acheulean.
Na huyu Zinjanthropus ndio yule ambaye tulikuwa tunamsoma fuvu lake liliweza kuvumbuliwa kwa Olduvai Gorge, ndio fuvu hili au?
Ndio huyo sasa, na amehifadhiwa makumbusho ya Taifa.
Tanzania ndio anapatikana makumbusho ya Taifa peke yake.
Ndio. Ya, na dunia ni nzima, dunia kote anapatikana Tanzania peke yake na ni makumbusho ya Taifa peke yake.
Dunia nzima. Wow. Okay. Na tunaona huku juu kuna baadhi ya vitu hivi na vyenyewe mlifanyia excavation.
Hivi tu navyo tumevichimba kwenye tafiti zetu, na hii sehemu ya juu inaonyesha sasa ni tunaanza keki Homo sapiens ambaye yuko karibu sana na binadamu wa sasa hivi, lakini pia tuna modern man ambaye sasa ni Homo sapiens sapiens.
Yeah. Yeah.
Sasa huyu ndo amekuwa na vitu vingi, sababu amekuwa na uwezo mkubwa kiakili, ana interact na mazingira mara nyingi zaidi.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo amebuni vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kurahisisha kazi, pia kwa ajili ya kujihusianisha na binadamu wengine. Kwa sababu hapa tunaanza sasa, kuna uhusiano wa biashara, kunaanza na ile barter trade ambayo tulisoma shuleni huko mnakosema kubadilishana bidhaa kwa bidhaa.
Yeah.
Ila baadaye tuna ushahidi sasa wa kuanza kwa zile civilizations kama za Kilwa na miji mingine, ambako tuna ushahidi wa kwamba Kilwa ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na wa kibiashara, na kuna ushahidi wa kwamba walitumia sarafu hii hapa.
Naam. Naam. Sarafu. Yeah.
Kwa hiyo tuna ushahidi wa kutumia sarafu kwa East Africa na imeanzia huku Kilwa.
Naam. Naam.
Sasa hii inadhihirisha kwamba tumeanza biashara muda mrefu sana, kwenye karne ya 13, 11 huko.
Muda mrefu sana. Lakini vipi mwamko wa utalii kwa sasa kwenye upande wa mambo kale?
Mwamko ni mkubwa, mwamko ni mkubwa sana kama mnavyoona kwenye watu ambao kwa mfano kwa hapa Sabasaba, watu ambao wanatembelea banda la maliasili ni wengi.
Yeah.
Kwa jana pekee yake tulikuwa na watu kama 11,000.
Wow.
Ni wengi sababu wengi wanaangalia wanyama na malikale pamoja na vivutio vingine, lakini kwa malikale na makumbusho ya Taifa mwamko ni mkubwa kwa sababu watu wanatamani kuona vitu ambavyo wamesoma mashuleni, ambavyo wanavisikia.
Naam.
Wengine wanataka kuhakikisha, je, ni vipo kweli?
Kweli ya.
Unaposema mjusi kweli yupo, mfuvu la dinosaur siku hizi kama hivyo unaviona ya. Lakini sasa pia tuna program nyingi sasa ambazo zinawafanya watu wavutiwe zaidi na makumbusho.
Mfano mwaka huu tuna hii city tour ambayo tumeiandaa ambayo inawapa fursa wananchi sasa kutembelea vivutio vilivyoko Dar es Salaam kwa gharama ndogo sana. Tuna program nyingi ambazo zimezalisha kama makumbusho ya taifa. Sasa tuna kijiji soko ambayo inafanyika pale pale kijiji cha makumbusho. Tuna Museum Art Exploration ambayo inafanyika pale makumbusho na nyumba ya utamaduni pale mjini, na vituo vingine vyote vya makumbusho ya taifa ambavyo viko saba nchi nzima vimetapakaa, vina program mbalimbali ambazo zinavutia wananchi kuja kutembelea makumbusho. Kwa hiyo mwamko umekuwa ni mkubwa.
Okay. Nyinyi kama watu wa makumbusho ya taifa ama tunazungumzia mambo kale, si ndio? Hamjawaza kutoka nje na utalii? Labda haya mambo ambayo tunayaona jijini Dar es Salaam yapo katika makumbusho ya taifa. Kuna watu mkoani hawawezi kuafford kuja kutizama fuvu la mtu wa kale, labda tukafanya hatua ambayo inakuwa inatembea. Hamjawaza kitu kama hicho?
Tuna watu wanafanya tours kama hizo. Tuna mobile exhibitions tunafanyaga. Tunaandaa kauli mbiu mbalimbali, tunatembea mitaani. Kwa Dar es Salaam hata mikoani tunaendaga. Na hii program yetu kwa mfano hii ya Museum Art Explosion huwa inaenda sana mikoani kwa ajili ya kuhamasisha watu kuja makumbusho. Pia na mada nyingine ambazo wanaandaa tofauti tofauti kwa ajili ya kuhamasisha jamii. Kwa tunafanya.
Katika kila kazi kuna changamoto.
Naam.
Hujawahi kukutana na changamoto yoyote kuhusiana na mafuvu haya ya kale? Changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo na ukasema du, kila kazi kweli na changamoto?
Sio changamoto, ni sehemu ya kazi kwamba uhifadhi wa vitu kama hivi ni delicate.
Yeah.
Kwa lazima uwe na taratibu zifuate vizuri, kwa sababu kwa mfano ukizungumzia fuvu kama original Zinji likiharibika kwa mfano, ndio piece peke yake duniani.
Yeah.
Kwa hiyo lazima inalindwa vizuri, inahifadhiwa vizuri. Kwa hiyo lazima uwe strict kwenye zile kanuni na taratibu za uhifadhi. Ni changamoto ambazo unaweza kuzitatua, sio kubwa sana za kinani, ni za kitaalamu tu.
Okay.
Lakini uhifadhi ni sehemu ya kazi ambayo mtu ukifanya unaifurahia, unajifunza vitu kwa kuona, kwa sababu umeshasikia kwenye story, sasa unakuja unadhibitisha kweli hiki kitu kikiwepo.
Yeah. Una experience na una enjoy.
Yeah.
Eh bana, shukrani sana. Mr. Nani?
Naitwa Wilbard.
Shukrani sana. Asante sana. Aisee, tulikuwa hapa katika makumbusho ya taifa. Kuna vitu vingi ambavyo umejifunza. Bongo Star Media pamoja na Planta Media tumeweza kufikisha hapa moja kwa moja, umeweza kuyafahamu baadhi ya mambo ambayo. Enjoy kuwa nasi, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama. Tutakuwa ni watu ambao tunakuletea habari mbalimbali za matukio yote yaliyopo hapa katika mabanda ya.
Naitwa Wilbard Lema, ni mhifadhi makumbusho ya taifa.
Okay.
Naam.
Tumefika hapa tumeona baadhi ya vitu ambavyo kipindi hicho tukiwa shule tumevisoma na watu wanaendelea kuvisoma. Tunaona hapa mbele kuna mafuvu. Unaweza kutupa kidogo brief kuhusiana na hivi vitu?
Hapa tunazungumzia chimbuko la mwanadamu.
Naam.
Kama ambavyo tumekuwa tukisoma kwenye shule, tuna ushahidi wa binadamu wa kale zaidi kupatikana na alipatikana Olduvai.
Naam.
Binadamu huyu ni maarufu kwa jina la Zinjanthropus boisei, ambaye ndio tunamuona hapo.
Yeah. Okay.
Ila tumeleta seti ya mafuvu mengine kuonyesha ile seti inaonyesha chimbuko la mwanadamu na mabadiliko ambayo amekuwa akipitia ya kibiolojia na pia ya kiutamaduni, kwa sababu sasa hivi kauli mbiu ya mwaka huu ni inahusu viwanda.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo tumeleta baadhi ya zana ambazo binadamu ametumia na tunaonyesha historia sasa ya viwanda imeanzia wapi kupitia chimbuko la mwanadamu.
Okay, naam. Ndio.
Kwa tunachokiona hapo, Zinjanthropus boisei yumkini amepatikana miaka takriban milioni 2 iliyopita.
Yeah.
Lakini kama tunavyoona hapo, yeye alikuwa hajaanza kuwa na uwezo wa kutengeneza hizi zana.
Yeah, mawe.
Sasa tuna ushahidi wa zana kuanza kutengenezwa kuanzia kipindi cha Homo habilis.
Naam.
Na tumeanza na hizo core chopper ambao ni zana ambazo zilikuwa ni rahisi kutengeneza. Lakini baadaye tukaja kipindi cha Homo erectus ambaye sasa ameanza kutengeneza mashoka ya mkono maarufu kama Acheulean tools.
Yeah.
Kulikuwa na zana zingine mbali ndogo ndogo, lakini hizi hand axes ndio maarufu sana kwenye kipindi cha Homo erectus au kipindi cha Acheulean.
Na huyu Zinjanthropus ndio yule ambaye tulikuwa tunamsoma fuvu lake liliweza kuvumbuliwa kwa Olduvai Gorge, ndio fuvu hili au?
Ya, ndio huyo sasa, na amehifadhiwa makumbusho ya taifa.
Tanzania ndio anapatikana makumbusho ya taifa peke yake.
Ndio. Ya, na dunia ni nzima, dunia kote, duniani kote inapatikana Tanzania peke yake na ni makumbusho ya taifa peke yake.
Dunia nzima. Wow. Okay.
Na tunaona huku juu kuna baadhi ya vitu hivi na vyenyewe mlifanyia excavation.
Hivi navyo tumevichimba kwenye tafiti zetu, na hii sehemu ya juu inaonyesha sasa ni tunaanza keki Homo sapiens ambaye yuko karibu sana na binadamu wa sasa hivi, lakini pia tuna modern man ambaye sasa ni Homo sapiens sapiens.
Yeah. Yeah.
Sasa huyu ndo amekuwa na vitu vingi, kwa sababu amekuwa na uwezo mkubwa kiakili, ana interact na mazingira mara nyingi zaidi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo amebuni vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kurahisisha kazi, pia kwa ajili ya kujihusianisha na binadamu wengine, kwa sababu hapa tunaanza sasa, kuna uhusiano wa biashara, kunaanza na ile barter trade ambayo tulisoma shuleni huko mnakosema kubadilishana bidhaa kwa bidhaa.
Yeah.
Ila baadaye tuna ushahidi sasa wa kuanza kwa zile civilizations kama za Kilwa na miji mingine, ambako tuna ushahidi wa kwamba Kilwa ulikuwa ni mji ambao ulikuwa wa kibiashara, na kuna ushahidi wa kwamba walitumia sarafu hii hapa.
Naam. Naam. Sarafu. Yeah.
Kwa hiyo tuna ushahidi wa kutumia sarafu kwa East Africa na imeanzia huku Kilwa.
Naam. Naam.
Sasa hii inadhihirisha kwamba tumeanza biashara muda mrefu sana, kwenye karne ya 13, 11 huko.
Muda mrefu sana. Lakini vipi mwamko wa utalii kwa sasa kwenye upande wa mambo kale?
Mwamko ni mkubwa, mwamko ni mkubwa sana kama mnavyoona kwenye watu ambao kwa mfano kwa hapa Sabasaba, watu ambao wanatembelea banda la maliasili ni wengi.
Yeah.
Jana pekee yake tulikuwa na watu kama 11,000.
Wow.
Ni wengi sababu wengi wanaangalia wanyama na malikale pamoja na vivutio vingine, lakini kwa malikale na makumbusho ya taifa mwamko ni mkubwa kwa sababu watu wanatamani kuona vitu ambavyo wamesoma mashuleni, ambavyo wanavisikia.
Yeah.
Wengine wanataka kuhakikisha, je, ni vipo kweli?
Kweli ya.
Unaposema mjusi kweli yupo, mfuvu la dinosaur siku hizi kama hivyo unaviona ya. Lakini sasa pia tuna program nyingi sasa ambazo zinawafanya watu wavutiwe zaidi na makumbusho. Mfano mwaka huu tuna hii City Tour ambayo tumeiandaa, ambayo inawapa fursa wananchi sasa kutembelea vivutio vilivyoko Dar es Salaam kwa gharama ndogo sana. Tuna program nyingi ambazo zimezalisha kama makumbusho ya taifa sasa. Tuna kijiji soko ambayo inafanyika pale pale kijiji cha makumbusho. Tuna Museum Art Exploration ambayo inafanyika pale makumbusho na nyumba ya utamaduni pale mjini. Na vituo vingine vyote vya makumbusho ya taifa ambavyo viko saba nchi nzima vimetapakaa. Bila program mbalimbali ambazo zinavutia wananchi kuja kutembelea makumbusho. Kwa hiyo mwamko umekuwa ni mkubwa.
Okay. Nyinyi kama watu wa makumbusho ya taifa ama tunazungumzia mambo kale, si ndio? Hamjawaza kutoka nje na utalii? Labda haya mambo ambayo tunayaona jijini Dar es Salaam yapo katika makumbusho ya taifa. Kuna watu mkoani hawawezi kuafford kuja kutizama fuvu la mtu wa kale, labda tukafanya hatua ambayo inakuwa inatembea. Hamjawaza kitu kama hicho?
Tuna watu wanafanya tours kama hizo. Tuna mobile exhibitions tunafanyaga. Tunaandaa kauli mbiu mbalimbali, tunatembea mitaani. Kwa Dar es Salaam hata mikoani tunaendaga. Na hii program yetu kwa mfano hii ya Museum Art Explosion huwa inaenda sana mikoani kwa ajili ya kuhamasisha watu kuja makumbusho. Pia na mada nyingine ambazo wanaandaa tofauti tofauti kwa ajili ya kuhamasisha jamii. Kwa tunafanya.
Katika kila kazi kuna changamoto.
Naam.
Hujawahi kukutana na changamoto yoyote kuhusiana na mafuvu haya ya kale? Changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo na ukasema du, kila kazi kweli na changamoto?
Sio changamoto, ni sehemu ya kazi kwamba uhifadhi wa vitu kama hivi ni delicate.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na taratibu zifuate vizuri, sababu kwa mfano ukizungumzia fuvu kama original Zinji likiharibika kwa mfano, ndio piece pekee yake duniani.
Yeah.
Kwa hiyo lazima inalindwa vizuri, inahifadhiwa vizuri. Kwa hiyo lazima uwe strict kwenye zile kanuni na taratibu za uhifadhi. Ni changamoto ambazo unaweza kuzitatua, sio kubwa sana za kinani, ni za kitaalamu tu.
Okay.
Lakini uhifadhi ni sehemu ya kazi ambayo mtu ukifanya unaifurahia, unajifunza vitu kwa kuona, kwa sababu umeshasikia kwenye story, sasa unakuja unadhibitisha kweli hiki kitu kikiwepo.
Yeah. Una experience na una enjoy.
Yeah.
Eh bana, shukrani sana. Mr. nani?
Naitwa Wilbard.
Shukrani sana. Asante sana. Aisee, tulikuwa hapa katika makumbusho ya taifa. Kuna vitu vingi ambavyo umejifunza. Bongo Star Media pamoja na Planta Media tumeweza kufikisha hapa moja kwa moja. Umeweza kuyafahamu baadhi ya mambo ambayo. Enjoy kuwa nasi. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama. Tutakuwa ni watu ambao tunakuletea habari mbalimbali za matukio yote yaliyopo hapa katika mabanda ya